Habari gani?
Nzuri sana.
Kwanza kabisa waitwa nani ndugu?
Mimi naitwa Sami.
Unaitwa?
Naitwa Sami.
Sami.
Eh.
Ah, Sami, tumeona umekosana na mke wako eh?
Eh.
Ambaye anaitwa Hema.
Eh.
Hebu tueleze kidogo tu kilichotokea. Nini ilitokea ndugu?
Sasa Gidi, siku wakati nilimaliza shule.
Kwa wakati
Wakati nilimaliza shule.
ulimaliza shule.
Eh. Sasa nikaona baba yangu alikuwa sasa, unajua anafanya kazi.
Okay, unatembea ama umesimama mahali?
Nimesimama, nilikuwa natembea.
Naomba usimame alafu ongee kwa sauti ili tukusikie vizuri eh?
Nilikuwa sasa nafanya kazi sasa na baba yangu ya kujenga manyumba. Sasa nikaona wacha ni hata mimi nifanye kazi ni ndio nipate muda wa kukaa na yeye. Sasa nikapata Eman ndio nikaoa yeye. Sasa tukakaa na yeye wakati mpaka tukapata mtoto mmoja. Sasa alikuwa na mtoto wakati nilimuoa, sasa ndio tukakaa na yeye wakati nikitoka huko nyumbani nikaacha baba yangu. Nikaenda vibarua zangu sasa.
Okay, tungependa kujua vile mlikosana kwa sababu hatuna muda wa kueleza kila kitu ndugu eh? Mlikosana vipi?
Tulikosana juu ya mama yangu.
Juu
Juu ya mama yangu.
ya mama yako eh?
Najua mama yangu ni wakati tulikosana yeye ni kama alikuwa ananiambia ati mama yangu ananiambia maneno mimi namuelezea.
Okay, kwa hivyo hawakuwa wanasikizana, hawakuwa wanaelewana na mama yako.
Hawakuwa wanaelewana na mama yangu.
Okay, kisha akaondoka akaenda.
Sasa akaondoka akaenda, nikamfuatilia kwa anakataa, tukawa tunaongea na wazazi yake tena akarudi tena anarudi anaenda tena anarudi. Sasa akaenda, mimi nikaona wacha niachane na yeye mpaka atulize kwanza ati akae.
Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza yuko wapi mke wako?
Mimi mke wangu ni kama anafanya kazi kibarua mahali ingine na mimi niko mbali kidogo.
Okay. Okay. Na alienda na watoto?
Ako na watoto wawili.
Alienda na watoto eh? Okay, una miaka mingapi?
Mimi niko na miaka 29.
29. Na yeye?
Ni kama ako 27.
Mbona unasema ni kama haujui, hauna uhakika?
Ako 27.
Ako 27 eh? Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tulikaa na yeye kama miaka 6 hivi.
Miaka 6 eh? Okay, kwa hivyo ungependa tumpigie simu, msikizane na arudi eh? Okay, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu. Na tafadhali tukikupatia nafasi anza kuomba msamaha, usiongee mambo mengi, omba msamaha kisha aweze kurudi nyumbani eh?
Sawa.
Haya, shikilia hapo kidogo tafadhali, usikate simu eh?
Sawa.
Okay. He, huyu ndugu ameanza story mbali vile alimaliza shule. Kasema hii itaisha saa ngapi jamani?
Moyo mpendwa, na usikate tamaa. Haijalishi unapitia hali gani, haijalishi unahitaji nini. Mtumainie Mungu, anaweza yote. Usifadhaike moyoni mwako, bali mjulishe Bwana mahitaji yako yote.
Halo Hema.
Poa.
Hema, habari gani? Umeamka vizuri asubuhi ya leo?
Eh.
Sasa iko hivi Hema. Halo Hema, unanipata?
Ati? Mi si yeye.
Wewe si Hema.
Ah, si yeye.
Wewe ni nani?
Wewe ulikuwa unapigia nani?
Nilikuwa napigia Hema.
Hiyo si yeye, pengine ulisahau namba.
Oh, lakini unajua mtu anaitwa Sami?
Ah, simjui.
Haujui Sami?
Ah, simjui.
Kwa sababu kuna mtu ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia alikuwa amekosana na wewe, akatupatia hii namba na anasema eti tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Hapana, hiyo namba pengine alisahau namba moja.
We Sami, huyu ni Hema.
Hiyo. Ni yeye lakini anajifanya.
Hema, si ndio huyo Sami? Ongea na Hema basi Sami.
Bara yake ma.
Jii si ana.
Namba yake hiyo si simu yake. Mimi najua yeye anakupea uongee ndio usikie ni yeye.
Si yeye, hata mimi sikujui.
Wajua nijui na namba ni yake, sinapiga simu tunaongea na yeye.
Ah, ulisahau namba, mimi sikujui.
Sawa kama unijui.
Ati?
Sawa kama unijui.
Sikujui kabisa, pengine namba ulisahau.
Sawa kama sio wewe unaitwa nani wewe?
Sasa unataka ujue ninaitwa nani?
Ndio nakwambia wewe wache kujifanya.
Ah, mimi sikujui guys, nimekukataza.
Sawa sawa, Mungu ndiye anajua kama unanikataza.
Okay, kwa hivyo mwanadada, kwa hivyo huyu hata umtambui, huyu si haujui mtu anaitwa Sami eh?
Wewe kumbuka namba. Simjui.
Na wewe Sami unasema huyu ni Emma.
Ni yeye.
Hiyo sauti unajua vizuri sana. Bwana Sami, hebu tuambie, tupatie hakikisho kwamba huyu ni Emma ama usi Emma.
Ni yeye, si najua namba yake zote. Mpaka tunaongea na yeye na watoto.
Okay, mwanadada,
Eh?
basi jina lako kamili ni gani? Unaitwa nani? Ha?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hey. Oh.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
PATANISHO. We. Sasa Sami, sasa hii patanisho yako itakuwaje kama unasema huyo ndio mke wako na yeye anasema eh?
Oye. Unaona ndiye ni yeye ndio naona mpaka amekata simu.
Eh.
Nataki kuongea ni yeye huyo. Najua tunaongea na yeye na simu na watoto. Si najua namba na hiyo zote.
Na kwa nini anatuambia si yeye?
Ni yeye, kwa nini akata simu?
Unajua hata sauti yake.
Sauti yake ni mke wangu, tumekaa na yeye miaka kama 6. Kwa nini simjui sauti?
Na yeye pia anasema hakujui.
Ananijua, ni vile anataka hataki kuongea na mimi.
Sasa itakuwaje? Kwa sababu tayari amekata simu. Huyu ni kama anakuchezea tu sasa. Ni kama yani ameamua kuenda. Umeongea na watu wa kwao?
Niliongea na ndugu yake mwenye anafuata.
Anasemaje?
Tuliongea na yeye akaniambia sasa wataongea na yeye ndio tuone vile. Alimpigia simu akakata. Hataki kushika.
O, ndugu yake hataki kushika.
Yeye alikuwa kama hataki kushika simu akimpigia.
Sasa kwa vile amekataa kuongea na sisi itakuwaje?
Sasa ni kumwachia Mungu kama hapigi simu.
Unataka kuachia Mungu. Utachokesha Mungu. Hebu shikilia kidogo nimpigie tena.
Please enter your complete PIN number.
Ai.
Nafikiri mambo ni mchezo bwana. Na mambo mengine hata Mungu anachoka. Kama unashika simu ya mwanadada anakuambia si yeye.
Imagine.
Jipe moyo mpendwa, na usikate tamaa. Haijalishi unapitia hali gani, haijalishi unahitaji nini. Mtumainie Mungu, anaweza yote. Usifadhaike moyoni mwako, bali mjulishe Bwana mahitaji yako yote. Yale hayawezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
Hello.
Jipe moyo mpendwa, na usikate tamaa. Haijalishi unapitia hali gani, haijalishi unahitaji nini. Mtumainie Mungu, anaweza yote. Usifadhaike moyoni mwako, bali mjulishe Bwana mahitaji yako yote. Yale hayawezekani.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hii patanisho inaonekana kwamba itagonga mwamba kwa sababu huyu mwanadada ni kama hataki kuongea na huyu ndugu.
Please enter the number you wish to.
Amekata simu yetu na sasa tunajaribu kumpigia tena, hapatikani, ashiki simu. Na vile anaongea ni kama amedharau huyu ndugu.
Hata mimi nantia kiwewe. Anakatasi yeye bwana.
Okay, bwana Sami, tumejaribu kumpigia tena lakini simu haishikwi.
Oh.
Kwa hivyo itabidi tukubali na labda tupatie wana jambo nafasi wa kupatie ushauri eh? Na unasema chanzo cha kukosana ilikuwa ni mama mkwe, yani mama yako eh?
Ni mama yangu hawako anaelewana mzuri.
Hawakuwa naelewana.
Na uliweza kujua ni kwa nini hawaelewani?
Mimi sikuwa nyumbani, si nilikuwa kazi yangu kibarua.
Mm.
Na sasa wakati anipigia simu ndio tukakuja tukakaa na yeye.
Mhm.
Tukaenda nyumbani wakati wa kirasi. Sasa mimi nikatoka huko tena ndiye akanifuata huko.
Mhm.
Nikamuuliza kwa nini unatoka huko, akaniambia mama yako tuelewane na yeye.
Mm.
Nikamwambia tukae na yeye. Wakati sasa alienda akakasirika, mimi nikamwacha nyumbani akatoa watoto tu akaenda na.
Mm.
Mimi nilikuwa nataka nitie watoto mimi nisomeshe.
Kwa sasa unataka kupatia watoto usomeshe. Okay, hautaki mambo yake tena.
Turudiane mimi ndio nisomeshe watoto.
Mm.
Mimi sitakataa yeye.
Mhm.
Hata wakati nilimtumia pesa akaendea nyumbani, hakuenda kwetu, akaenda kwa akarudi.
Mm.
Ndio nikamuuliza akaniambia mama yake amkataza asiende kwetu kama mimi siko.
Oh, anasema mama yake alimkataza asirudi kwenyu. Mpaka wewe uende huko ama?
Tulikuja tukakaa chini na hiyo brother yake tukaongea na yeye tukakubali.
Mm.
Sasa wakati nampigia simu ashiki tena.
Mm. Haya, pole sana. Wacha tupatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri eh? Asante sana kwa kuleta patanisho na uwe na siku njema.